Bismillah.
A'udhu billahi samii'in alim minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'un alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama anwani ya kipindi changu leo hii kwa mara nyingine biidhnillahi tabaraka wa taala tunasema al-a'shabu tusaid an iqla' ala iqla'i an tadkhini, asema mimea inayoweza kumfanya mtu akaachana na uvutaji sigara, unywaji pombe, madawa ya kulevya, uraibu kwa ujumla wake. Hii ndiyo anwani yangu kwa siku hii ya leo. Na haya si tu kwa yale ambayo tuliyopata kufunzwa katika mazazi yetu ya wazee wetu, lakini pia hata ukirudi kwa wanawazuoni namna gani walivyoelezea al-a'shab. Kwa mfano mwanachuoni mmoja anaitwa Fadilatu Dr. Ahmad Abdu Audi, ambaye katika kitabu chake kinachoitwa Al-Adwiyat Al-Islamiyya Al-Jamia utakuta ameeleza mapana na marefu namna gani ya kuweza kumsaidia mtu ambaye anasumbuliwa na tatizo la uvutaji sigara, unywaji pombe, madawa ya kulevya, au uraibu ule wote kwa mapana yake. Sasa ingawa hatuwezi kueleza kwa yote kwa pamoja, lakini tutastiki katika majambo haya kwa kuanza kusema mwanachuoni huyu Daktari Ahmad Abd Audi, yeye anaanza kusema yuani kathiran minan nasi min idmani nikotin wasajara. Asema watu wengi sana kwa sasa wamekuwa wamezama katika dimbwi la utumiaji wa nikotin kwa namna mbalimbali zile nikotin, lakini pia na zile sigara au ule uraibu wote kwa ujumla wake. Wa huwa ma yu'thiru saliban ala sihatihim, kitendo hichi kinawapelekea hawa watumiaji wa hivi vitu kunyakuliwa au kuchukuliwa afya zao pasina wao wenyewe kujitambua. Wakathiru min almudkhinina yarghabuna fi iqla'i an hadhihi al'adati sayyi'a, asema watu wengi sana katika hawa wavuta sigara, wanywaji wa pombe, madawa ya kulevya na kadhalika, wangependa kuona kwamba wanaachana na mambo hayo, lakini kila akijitahidi anasema mimi siwezi, kila akijitahidi nimeshindwa, kila nikijitahidi ameshindwa. Walakin la yaarifuna min aina yabdauna, asema mwanachuoni huyu, na wala hawajui namna gani waanzie. Wayumkinu albad'i fi iqla'i an at-tadkhini biistikhdami ashiya'i tabi'iyya, asema inawezekana sasa kumwachisha mtu idimani, ile idimani yani unywaji pombe, tadkhini uvutaji sigara, na zile uraibu zote kwa ujumla wake. Inawezekana kumwachisha mtu katika hali ya namna hiyo kwa kutumia vimeavyo ardhini, kama jinsi mwanazuoni alivyoviainisha hapa mwanachuoni huyu Ahmad Abd Aud katika kitabu chake hiki kinachoitwa Al-Islamia Al-Adwiyat Al-Islamia Al-Jamia.
Ameeleza huku ni mimea gani ambayo inapaswa kutumika kama ikichanganywa vyema kwa vipimo maalum vya kitiba, na akaweza kutumia mgonjwa pia kwa kipimo chake jinsi ilivyoelekezwa, basi mgonjwa huyu anaacha sigara, mgonjwa huyu ataacha pombe, mgonjwa huyu ataacha mirungi, madawa ya kulevya na mambo mengine mengi sana yale ya uraibu yanamsumbua katika maisha yake. Na katika hali ya namna hiyo, na sisi tukaweza kukusanyia dawa yetu hii tukaita Tadkhini. Ni dawa bora ambayo inaweza kusaidia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Popote pale ulipo waweza kuipata. Naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka hiyo dawa inaitwa Tadkhini. Tadkhini nimeipa tu jina moja la Tadkhini kwa maana uvutaji sigara, lakini kuna idimani, wale wanywaji wa pombe wale na wale wa maungaunga wale sijui nini, lakini yote kwa yote dawa hii ni mujarabu sana, ambayo tumekusanya hii mimea iliyoelezwa na mwanachuoni huyu na tumeona namna gani result yake inavyojitokeza na kuweza kuleta mazuri kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa hiyo kwa wale waliopo Tanzania ni rahisi kuipata, na wewe uliopo nje ya nchi basi unaweza kuja kuniambia Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka Tadkhini, naomba Tadkhini, nitakupatia hii inaitwa Tadkhini. Ikhwani, ndugu zangu, lakini yapo mambo mengi sana ambayo hutokelezea kwa mwanadamu. Mfano, adraru nikotini ala jismin ahamiha ziyadati mu'dili darabat alqalbi. Moja ya nicotine ambazo zinatiwa katika vilevi hivyo, mojawapo ni kuharibu moyo wa mtumiaji, moyo wake unakuwa unapata shida. Kwa nini tunasema nicotine huwa almadatu alkimiaiya almawjudatu fi sajara, kwamba hii nicotine ni moja ya sumu ambayo ni ya kemikali ambayo inawekwa au inapatikana ndani ya sigara na vile vingine huko. Wa huwa wahid min as-sumum al-qalwiyya al-akthar sumiyya wa idmani fi nabatati tubakhi. Asema ni moja ya sumu zinazotumika kuwekwa katika sigara au kuwekwa katika vinywaji vileo, katika hali za namna hiyo kwenda zinaenda kuharibu moyo wa mtu. Watatafaalan maa al-ihmad litakwini al-amlah, katika hali hizo inaenda kufanya kujaza amlahu zile maadini zile za amlahi. Lakini pia hiyo hiyo nicotine hutumika pia, wayumkinu istikhdamiha fi al-adwiya, yani katika hizi dawa za kikemikali. Nikisema hivyo dawa za kikemikali inajulikana, mojawapo ya mchanganyo wa hizo dawa za kikemikali mojawapo ni hii inaitwa nicotine, pia inawekwa kule. Sasa Mwenyezi Mungu tu ni atutangulie, atufanyie wepesi. Tunajitibia maradhi kwa dawa, lakini zile dawa zinakuwa zimewekwa vitu vya kemikali ambapo unajiona siku mbili tatu tu umepona, lakini umepona kwa haraka kwa sababu ndani mwake kuna kemikali nzito. Lakini ile umeondosha ule ugonjwa, kumbuka umeleta ugonjwa mwingine pia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atutangulie. Lakini kitu kingine ni nikotini yusabibu dhiq awiyati damawiya. Lakini pia nicotine ambayo inawekwa katika vinywaji ambavyo ni vya ulevi au sigara na kadhalika, asema inaenda kufanya dhiqi awiyati damawiya, yani kudhoofisha ile mishipa ya damu. Yani kama mshipa wa damu ulikuwa na unene fulani wa kuweza kutembeza damu vizuri, sasa ile mishipa inakuwa inasinyaa, kwa hatimaye ule mrija wake wa ndani unazidi kuwa mdogo taratibu taratibu taratibu, mpaka itakapokuja kuziba, hapo patatokelezea tena maradhi mengine. Mwenyezi Mungu atulinde na awalinde wale ambao wanaotumia hiyo kitu. Kwa nini nasema nikotini yusabibu irtifaa dhaghti dami wa dhiqi alawiyati damawiya allati tursilu dami ila alqalbi? Anasema hii nikotini inaweza ikapelekea dhaghti kupanda kwa pressure, lakini pia kwenda kufanya nini ile dhiki ya udogo wa ule mrija wa upitishaji damu katika mwili mzima, Na kurudisha kupeleka katika moyo, mishipa itakuwa ni midogo sana, kitendo ambacho itashindwa kubeba damu. Wa hadha yumkinu an yuaddi ila alami fi sadri, kitendo hicho kitaanza kumletea, moja ya majibu yake ni kuanza kupata maumivu ya kifua. Wayazid min khatr ikhtisha adalati alqalbi, na hata hivyo itaenda kuharibu ikhtisha ya adalatul qalbi, itaenda kuharibika. Kwa hiyo yote hayo ni kwenda kumtibia huyu mja wa Mwenyezi Mungu, kaka yetu, dada yetu, mama yetu anayetumia sigara, ugoro, sijui pombe, kalikali na kadhalika. Pata dawa hii, itaenda kumwachisha kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ni mimea mizuri ambayo ina uwezo mkubwa wa kuweza kumwachisha mtu vileo hivyo. Lakini pia nicotine bisababi ziyadati natij alqalbi, yusabibu ziyadati natij alqalbi, yani nicotine inaenda kuzidisha utendaji wa zaidi wa moyo. Yani moyo kama ulikuwa unapiga mapigo yake ya kawaida, mtu anayetumia ile nicotine basi moyo unaongeza upigaji zaidi, unakuwa yani inaongeza spidi katika hali za namna hiyo. Kwa nini anasema nicotine bimathabatin amil karnutiruna? Hii nicotine ni kama jinsi ambavyo ilivyo dawa au kitu kinachoitwa kurunutirubi, ambayo wahadha tani, hii inamaanisha kwamba annahu yazid min mu'dili darabat alqalbi, kwamba mtu akipewa hiyo inaenda kumzidishia mapigo ya moyo. Tiba ambazo zinatumika huko, wanasema tiba za kizungu kwa wale ambao labda moyo wao au mapigo ya moyo yameshuka sana, anapigwa hii ili kama kwenda kustua ule moyo katika hali za namna hiyo. Lakini haitumiki mara kwa mara, lakini haitumiki kwa watu wazima wenye mioyo yao iliyokuwa mizima. Sasa ikiwa kama hii kitu inakuja kuwekwa kwenye vinywaji au inatoka kwenye sigara, maanake utajikuta kwamba moyo unaenda mbio. Wewe muangalie hata mvuta sigara mathalan, hajavuta sigara kuanzia asubuhi mpaka kufika saa 10 au jioni, aje aivute, anakwambia anasikia kama kizunguzungu fulani kinakuja, kama kizunguzungu kile, afu na mapigo ya moyo yanakwenda mbio, na anahisi hata damu inazunguka kwa kasi sana katika hali za namna hiyo. Hii ni hatari ambayo inaweza kumletea matatizo ya aina mbalimbali, na hata wanywaji wa pombe ni katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo nicotine hiyo itaenda kuondoshwa na dawa hii inaitwa tadkhini. Lakini pia nicotine yusabibu adami intidhami darabati alqalbi. Lakini hiyo nicotine ambayo inawekwa katika sigara, nicotine inawekwa katika vinywaji vya aina mbalimbali, ugoro sijui na kadhalika, basi ni kwamba inaenda kuondosha ule mpangilio mzuri wa mapigo yako ya moyo. Mapigo ya moyo yatakuwa yanaenda tofauti katika hali ya namna hiyo. Na hii yote ni kwa sababu ya wale wote ambao wanatumia nicotine. Sasa inaweza ikaleta khatri isabati bilhafqani, inaweza kuleta athari mbaya ya ile hafqani, yale mapigo ya moyo yakaenda kustop, pia ikamletea matatizo. Lakini pia model darabat alqalbi saria yao inaweza ikamzidishia, ikamletea utofauti wa adili, yani ule uzani sawa unaotakiwa wa mapigo ya moyo kuwa edha yanaweza yakashuka au mapigo ya moyo yakapanda juu zaidi. Hiyo inaweza ikamletea tatizo, au mapigo ya moyo yakawa ni marefu zaidi, na kupoteza ule mpangilio wa moyo wa upigaji wake, ule udundaji wake, kwa sababu tu ya nicotine ambazo zinazomsumbua mtu. Lakini pia nicotine yusabibu ziyadati fi mu'udi litanafusi. Nicotine inaweza ikampelekea mtu kusababisha mpangilio au mfumo mzima wa upumuaji ukaenda kuharibika. Kwa nini? Kwa sababu, na ndio maana unaambiwa hata pale kwenye ile sigara anasema uvutaji sigara ni hatari kwa afya yako, kwa sababu mapafu yanaenda kuharibika, yanaenda kuoza. Na ndio bwana chuoni anasema nicotine yusabibu ziyadati fi modeli tanafusi, yani inaweza nicotine ikaenda kusababisha kufanya ziada ya mpangilio au kupunguza mpangilio wa upumuaji wako wa hewa yako katika hali za namna hiyo.
Na hata hivyo kuja kupata ifrazati tanafusia ni kuanza kutokwa aidha damu au kitu ambacho kisichokuwa cha kawaida katika mfumo wako wa upumuaji. Lakini pia nicotine yusabibu ziyadati mu'dhil lidi. Nicotine inaweza kusababisha mparaganyiko wa mishipa ya moyo, yani ule uingizaji wa damu katika moyo na utoaji wa damu katika moyo kwenda katika mwili unaweza ukaharibika, kitendo ambacho mtu anaweza akapoteza uhai hivi hivi tukimtazama, kwa sababu ya unywaji wa pombe, kwa sababu ya uvutaji sigara, kwa sababu ya uvutaji ugoro, kwa sababu ya vitu vyote hivi ambavyo vimekuwa na athari ya nicotine ndani mwake. Lakini pia mwanachuoni akatueleza nicotine yusabibu irtibaki mu'dil almawiya, utumbo wa mtu anayekunywa pombe, utumbo wa mtu anayevuta sigara uko tofauti sana na utumbo wa mtu ambaye asiyevuta sigara wala asiyekunywa pombe. Kuna vitu vingi sana huenda kutokelezea. Kitendo hicho kinaweza kumpelekea mtu huyu hata hamu ya kula akawa hana. Yaani yeye akinywa pombe pengine ndo anaweza akala chakula kuliko akiwa hajanywa pombe, hamu hata ya kula hana katika hali za namna hiyo. Mwenyezi Mungu atulinde, Mwenyezi Mungu atunusuru na atuondoshee maradhi yote haya. Lakini pia tatizo hili la nikotini ambalo unaenda kuliondosha kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kwa dawa yetu hii inaitwa tadkhini, tunasema kwa sababu unywaji pombe, uvutaji sigara, mirungi, usagaji, madawa ya kulevya na kadhalika, yanaweza kapelekea jaltati qalbia, maradhi hayo, au kapelekea burudatul atrafi, maradhi ya burudatul atrafi, yani kama kupooza kwa viungo, yani viungo vyake vikawa vimepooza, au akawa anahisi kama ganzi ganzi fulani au kama ugumu ugumu fulani ambao vidole visivyokuwa na ule urojo urojo, kama vinaanza kukakamaa, hiyo ni tatizo. Lakini pia tihabul asabe, maumivu ya kimishipa, maumivu ya misuli, rheumatism. Mtu huyu mvutaji wa sigara, mnywa pombe, madawa ya kulevya, ana asilimia kubwa sana ya kuwa anaugua matatizo kama hayo. Lakini pia ziada al-cholesterol, nikotini ambayo iliyopo katika pombe, katika sigara, inaweza ikapelekea tatizo la kolesterol, yani mwili ukawa umesheheni mafuta mengi, na kitendo hicho ikawa damu ikawa inatembea kwa uzito au ikiwa imechanganyikana na mafuta ndani mwake, na hii pia ni tatizo. Lakini pia irtifaa dhaghti damu, nasema kupanda pressure. Mtu anakunywa pombe hali ya kuwa na pressure, au anakunywa pombe na ikawa ndio mwanzo wa kuja kupata maradhi ya pressure. Anavuta sigara huku ana pressure, anavuta sigara, mwisho ikawa ndio mwanzo wa kuja kupata pressure. Yani yote haya yanatokelezea, lakini kubwa zaidi tunasema saratani. Mtu huyu atakuja kupata tatizo la saratani, saratani ya mapafu, saratani ya utumbo, na kadhalika, yanaweza akatokelezea hapo. Sasa kwa idhini yake tabaraka wa taala, yarhamukumullah, Mwenyezi Mungu aturehemu na atulinde. Kwa mujibu wa mwanachuoni huyu anaitwa Fadilatu Dr. Ahmad Abdu Aud, ambaye yeye ni daiyati walfikr alislamia, katika kitabu chake kinachoitwa Al-Adwiyat Alislamiyat Aljamia ameweza kueleza mimea ambayo iko hapa imepangika vizuri kabisa, kama itachanganywa vyema kwa mchanganyo uliokuwa ni mzuri na vipimo maalum kama jinsi sisi tulivyoweza kuvipimia katika kopo letu hili, na kisha ili kopo tukalitengenezea dozi yake kamili, yani ina wenzake, hii si peke yake bali ina wenziwe. Wallahi, mtu huyu akaenda kutumia, ukamtilia dawa hii kwenye chai, ukamtilia dawa hii kwenye supu, ukamtilia dawa hii kwenye juisi, ukamtilia dawa hii kwenye soda, ukamtilia dawa hii kwenye maji, almuhimu dawa ainywe, hatomaliza mwezi. Nakwambia kama ni sigara itakuwa ni vikohozi mwanzo mwisho, Kama ni pombe ni kutapika tu, mpaka ataona hata hiyo pombe yenyewe haina maana kwake. Biidhnillah, mimi nipo Dar es Salaam na nipo tayari sasa nikakupatia dawa hii. Naambie tu Shekh Khamis Suleimani, na mimi nataka tadihini, basi nitakupatia. Na wewe ulioko nje ya nchi, niambie wapi, nchi gani ulipo, nikufikishie dawa yetu hii kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, na nitakupa kwa dozi iliyokuwa kamili, hali ya kuwa tukiwa tumekwisha fanya dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu atufanyie sahali kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Inshallah mimi niishie hapo sasa, nisubiri tu oda yako wewe, lakini kuombe kwa idhini yake Mwenyezi Mungu kwa mahaba na mapenzi makubwa kwamba hapo chini upande wako wa kulia mwa simu yako kuna maandishi yameandikwa subscribe, basi yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, na hiyo nayo ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa na familia wa nyumba ya tiba na dua, na kila kitakachowekwa hapa tutakuwa wote tunaona kwa pamoja inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.